Mi na smoke, na kama kuna kitu Esther hatakangi kuona nikifanya, nikismoke. Unaona, mi navuta bangi na Esther hatakangi kuona nikivuta bangi juu yeye ni mghetto, yeye anajua madhara za bangi. Unaona, sasa tena akiniona nikismoke bangi anafeel vibaya sana. Unaona, bangi iko na madhara mingi sana, iko na madhara mingi sana kwa mwili. Kwanza mimi mwenyewe na smoke, kitu ya kwanza ukivuta tu hivi unasikianga joints ni kama zimekatika hivi, unacheki. Hapo ndo unapata mtu alikuwa active alafu anakuja na kuwa slow kiaje. Kama ni mfanyikazi akikuja alikuwa very active, unaona, lakini ikafika mahali akaanza kulegea tu, hata ukimtuma anaenda polepole, unaona. So madre si fiti, mayouths si fiti, unaona, madre si fiti. Mapedi wote pia manzee, mi naweka tu kwa God. Manzee raia, hata nyinyi mkiona tukifanya hii kazi, si ati kazi ni kazi fiti, unaona, si ati ni kazi fiti, na tufanyi sababu tujifaidishe, unaona. Nyinyi wakati ile tu siku ya kwanza ulikuja tu ukanunua hivi ukaanza kusmoke, hiyo ni ugonjwa ulijiekea wewe kwa kusipojua. Sasa ukiikosa ndio kwa maana unakuja tunakuuzia, unaona. Hiyo ni ugonjwa, hiyo ni ugonjwa na si mzuri, unaona. Raia, madawa si fiti, si fiti kabisa. Hiyo ni ugonjwa unajiekea kwa mwili wewe kwa kusipojua, because once umesmoke hivi ni kitu ina drive kichwa yako, unaanza kuona vitu si normal, unaona. Yaani unakuwa na power, unasikia ni kama uko na power, unaona, na hiyo si fiti. Na vitu visanga nyingi zinafanyika sababu ya madawa za kulevya, na hiyo si vizuri. Marriage mingi zinaanguka sababu ya madawa za kulevya. Vifo mingi zenye zinafanyika ni sababu ya madawa za kulevya, watu kuuana nini. Accident mingi zinafanyika hapa nchini kwa barabara zetu sababu ya madawa za kulevya. So gava, kama mngeweza kututolea hizi vitu ingekuwa fiti sana. Mapedi wengi wanajua mayouth wengi sana, hao wenyewe wangepatiwa nguvu, wangeshikilia wale vijana juu ile kazi hawafanyi kwa kupenda, unaona. Juu mtu kama mimi nimekuwa addicted na nikikosa na suffer. So watu kama hao, mtu kama huyo unaona anajua watu wengi, juu anakutana na watu wengi. Madre ingetolewa, watu kama hao wapatiwe support, washikilie hata mavijana kama mradi makazi, vijana wapatiwe tu job hata za kufagia fagia, wale mavijana wako wanawasimamia. Hiyo ni kitu fiti sana.
Juu kukuwa hata pedi unafaa yani unakuanga umepitia hard ndo ukuje kuwa pedi. One, lazima ujue kuongea na makarao, lazima ukuwe umelala ndani. Unaona, mtu anakuanga amepitia hard sana. Ndo naonanga hata ukikuja nikikwambia sikukopeshi, sikukopeshi. Unaona, sikukopeshi na nakubondea. Utadu. So wale vijana wakipatiwa support wanaweza shikilia mayouth wengi sana wenye wanapotea kwa madre. Juu saa hii mavijana wanaisha. Unaona? So gava, mshikilia mavijana. Mazee wanapotea. Vijana wengi wamepotea hii mtaa. Mi najua. Ambapo wangepatiwa support wangekuwa fiti sana. Unaona? Wengi wamebambwa. Kwanza mabeste zangu manzi. Na hiyo si fiti. Unaona? Juu kijana unajua hajui kuvumilia. Yeye hajui kuvumilia. Alafu sasa tunaelekea Krisi. Ambapo mi naona gava mngepanga mavijana mapema. Wangeenda, wangekuwa fiti sana, vitu kama hizo zingefanyika. Unaona? Hata saa hii barabara bado haijaisha. Saa hii mayouth wapatiwe kazi. Wasimamie ile barabara mpaka wamalize. At least wapate za dise. Unaona? Hata hao wakuwe na kitu ya kujishikilia. Juu kijana hajui kuvumilia. Mi nimekaa nao. Hawajui kuvumilia. So county, oneni vile mtashikilia ama vijana. Manzee wanapotea. Na hiyo si fiti. Mi yangu ni kuweka tu mayouth wetu kwa God tu. Manzee aonekanie wenye walibambwa, naongeanga tu nao. Nawaweka tu kwa maombi manzee. Mi sahii sina kakitu. Lakini najua God atafanya. Atafanya mambo tu. Big up.